Ndege hiyo iliyokuwa ikitokea Kigoma kuelekea jijini Dar es Salaam imeanguka umbali wa takriban mita 70 kutoka uwanja wa ndege, ambapo pamoja na abiria kunusurika, sehemu ya mbele ya ndege hiyo imeharibika. Wakizungumzia ajali hiyo, meneja uwanja wa ndege wa Kigoma LPD Tesha na kaimu kamanda wa polisi mkoani Kigoma Kihenya Kihenya wamesema uchunguzi wa awali unaonyesha chanzo cha ajali hiyo ni tope katika njia ya kurukia ndege.
Ilikuwa na abiria 35, wafanyakazi wanne, pilot na msaidizi wake. Ndege hii ilikuwa inatoka Kigoma kwenda Tabora, Dar es Salaam. Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba running way ilikuwa na tope, kwa hivyo ndege ilishindwa kunyanyuka, na kwa kuwa alikuwa ameshafika mwisho, basi ndege ile ikaingia sehemu ambayo haikuandaliwa kwa ndege kupita.
Kwa hiyo gari la zimamoto limekuja kwa wakati likaweza kuzima ule moto. Hakuna abiria yoyote yule aliyefariki. Majeruhi ni wa kawaida, majeruhi ya kawaida. Kwa hiyo tumeweza kuokoa hilo tukio kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali. Gari imefika kwa muda na imeokoa. Kilichofanyika kama mnavyoona, ndege imeharibika.
Kwa upande wao, mashuhuda na majeruhi walionusurika katika ajali hiyo, akiwamo mbunge wa Kasulu Vijijini Agripina Buyogera, pamoja na kueleza hali zao, wamemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunusurika katika ajali hiyo, kwa kuwa ni nadra ajali ya ndege kutokea na watu kupona.
Lakini kile kitu kilichotokea imekuwa ni ghafla, kwa sababu tayari watu tulikuwa tumeshajiandaa, tumeshapewa maelekezo yote, tumeshafunga mikanda tayari kwa kuruka. Lakini baada ya ndege kuanza utaratibu wa kuruka, baadaye tulishangaa tu ndege inashindwa kuruka, inaanza kuingia polini.
Hii ni mara ya pili kwa ajali ya ndege kutokea hapa mkoani Kigoma katika kipindi cha takriban miaka 4, ambapo mwaka 2009 ndege ya mizigo ya ushirika la Umoja wa Mataifa UN ilipata ajali katika uwanja huo, katika tukio ambalo pia halikusababisha vifo. Nikiripoti toka Kigoma ni Deogratias Nsokolo wa ITV.